Because watu wengi 2007 2008 walipoteza wapendwa wao. Some people have never recovered and somebody is promising violence kwamba itakuwa kwa hali ya juu. Kama wewe ni mwanasiasa, umeshindwa na siasa, umepoteza kiti, don't make it a national crisis. That is a personal crisis. Don't burn the entire country because of your personal political problems. And we will not allow. I want to assure you, watu wa Trans Nzoia, najua hapa tuko na kabila zote, tuko na dini zote, tuko na nationalities wote, kuna mpaka wazungu hapa wa kutoka sehemu mbalimbali duniani. We will not allow our country to go back to any form of violence, never ever again. Hiyo haiwezekani. Hatuwezi kuendelea na hii siasa yenye watu, mtu akifanya siasa yake, ameitisha mkutano yake, anafanya mipango yake, ati mwingine anakuja na goons kupiga hiyo mkutano, ama mtu anatembea na goons. Mliona jana juzi, wengine walikuwa wanafanya siasa yao huko Nairobi, alafu mtu anakuja hapo na kutupa mawe na kufanya hiyo maneno, mwingine anapiga risasi karibu aumize wananchi, wengine wanapiga journalist, wanaenda kupiga hawa waandishi wa habari. Mimi nataka nitangaze hapa kwamba Inspector General of Police has confirmed to me kwamba investigations are ongoing and everybody who was involved in that act in Nairobi must be arrested, whether the person who beat a journalist, whether it is the person who threw stones, whether it is the person who misused a firearm. Hiyo area yote hao watu lazima washikwe na tutahakikisha wameshikwa na wapelekwe kotini, ndio ikuwe funzo kwa wengine na wananchi wajue kwamba we will not condone the politics of goons na hii mambo yote na kutupa mawe.